Tunajali jenda katika asasi yetu ya wanawake, lakini pia tuna wanaume, kwa sababu wanawake bila wanaume hatuendi na wanaume bila wanawake hatuendi. Yeye ni program officer msaidizi, assistant program officer katika asasi yetu. Program officer tungekuja naye leo, lakini naye amepata dharura kidogo. Kwa hiyo tunafanya kazi kama timu, akikosekana mmoja si kwamba shughuli inalala. Mwenye salamu nyingi zinatoka kwa mwenyekiti wa asasi. Mwenyekiti nilikuwa naye na akajua ninakuja huku kwa ajili ya kusherehekea hii siku ya leo na kuungana na wadau wengine. Naye ni mwalimu, ni afisa taaluma katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, anaitwa Mwalimu Mwanaisha Kikwete. Salamu zenu kutoka kwake. Tungekuwa naye lakini ana kazi za kiofisi. Baada ya kujitambulisha hayo machache, mimi niseme nishukuru kwanza taasisi ya Soma kwa kuweza kuungana na hawa wenzetu kuandaa hafla hii ya leo katika kuadhimisha sherehe hii muhimu duniani. Ninawashukuru sana. Nimepata nafasi hii kujitambulisha kwamba tupo tunafanya kazi za kijamii kama NGO zingine. Tunafanya kazi ya kuendesha mafunzo, kuhamasisha jamii katika masuala mbalimbali, katika sekta za elimu. Hatukujibana sana kwa kuwa ni walimu basi tudili na mambo ya walimu tu, hapana. Hata sekta ya afya tuna madaktari kule tunashirikiana nao. Katika maeneo ya sheria tuna watu wa legal wanafanya kazi zao. Kwa hiyo tumeichukua jamii kama jamii yenye nyanja nyingi, ikiwemo elimu, ndio hasa kazi yetu kubwa. Labda tu nipende kusema neno moja kwamba Tanzania mwaka kesho imeteuliwa rasmi na shirika la kimataifa linaloitwa African Women Charity Organization lililoko California, Marekani. Tanzania imeteuliwa kuwa mratibu wa kongamano kubwa la wanawake Afrika litakalofanyika mapema tarehe 8 Machi 2014, siku ya mwanamke duniani. Makongamano haya yameanza miaka 7 iliyopita katika nchi za Afrika, lakini katika nchi za Ulaya wameanza miaka mingi. Isipokuwa katika nchi za Afrika kwa miaka 7 mfululizo wamefanya katika nchi mbalimbali. Wamefanya Ghana, wamefanya Guinea, wamefanya Gambia, wamefanya Zimbabwe, wamefanya Kenya na Msumbiji. Mwaka huu, mwaka 2013 Machi, wamefanya kongamano hilo la wanawake wa Afrika Maputo, Msumbiji. Na asasi ambayo iliteuliwa kuwa mratibu huko Msumbiji inaitwa Msumbiji Women Association, wakishirikiana na wale watu wa Marekani. Kwa hiyo wanapomaliza kongamano moja katika nchi moja, wanateua nchi inayofuata kwa mwakani. Kwa hiyo tukateuliwa Tanzania. Na Tanzania baada ya kuteuliwa kama nchi, asasi yetu ya Tanzania Women Teachers Association imeteuliwa kuwa mratibu wa kongamano hilo. Tujipigie makofi jamani. Kwa hiyo jukumu hilo tumelipokea na tumeanza mawasiliano ya awali ili kufanikisha na kuona kweli Tanzania kuna watu wanaofanya kazi. Labda kwa kifupi tu ni kwamba kongamano hilo lina kauli mbiu moja ambayo inatakiwa isambae Afrika nzima kwa kuhamasisha wanawake. Kwa hiyo theme, na tumeombwa na hao waandaaji wakuu wa kongamano, wametuletea dokumenti nyingi sana, wametuomba tuzitafsiri kwa Kiswahili ili siku ya kongamano watu wafaidi. Na hiyo kazi tumeanza kuifanya. Kwa hiyo utaratibu wao ni kwamba nchi inayohusika, lugha mama ya nchi ile ndio itakayotumika kuendeshea kongamano. Kwa hiyo sisi ni Kiswahili. Kiingereza kitakuwepo labda kidogo sana, lakini wameomba sana sana nyaraka zote zitafsiriwe kwa Kiswahili. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba theme Ya kongamano hilo kwa nchi zote ni The Unification of Africa through the Emancipation and Leadership of Women. Huo ndio ujumbe ambao tunatakiwa tuufanyie kazi. Ndani yake kutakuwa na mada mbalimbali zitakazojadiliwa siku hiyo na watu mbalimbali watakaoalikwa kwenye kongamano. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana kwa kunipa nafasi, na mimi nasema asante kwa kuwafahamu na nyinyi mmetufahamu kwamba tupo. Asanteni sana. Karibuni Tanzania Women Teachers Association.